Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inamuhusu mpenzi au mtu ambaye inasemekana kwamba ndiye mpenzi mpya wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni Feza Kessy. Sasa kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajui na sisi tumekutana nacho huko mitandaoni ni kuhusiana na swala zima la kwamba Feza Kessy kumbe aligombana na AY. Kisa ni kwamba kisa ilikuwa ni penzi la yule jamaa wa kutoka kule Botswana ambaye Feza Kessy alishirikigi miaka kadhaa iliyopita huko zamani alishiriki katika mashindano ya Big Brother Africa ambapo alijikuta akiwa katika mapenzi mazito na jamaa fulani hivi ambaye yeye alikuwa anatokea Botswana, na wakawa wapenzi na wakafunga ndoa, lakini wakaja wakaachana. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake Feza pamoja na AY. Sasa unaambiwa hivi, ngoja nikusomea hapa story jinsi ilivyo. Feza Kessy kabla ya kwenda Big Brother alikuwa anadili na kampuni ya AY. Hivyo basi alikuwa anaongozwa kimziki na kampuni hiyo. Baada ya mrembo huyo kutoka Big Brother akajikuta star, mapenzi yakamsumbua, akaenda Botswana kwa bwana yake aliyempata ndani ya Big Brother, jamaa anaitwa O'Neil. Okay. Baada ya miezi kadhaa ndani ya mwaka 2013 AY alisema kampuni yake ya Unity Entertainment ina haimsimamii tena aliyekuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye shindano la Big Brother Africa, The Chase, Feza Kessy. Okay, AY alifunguka kwamba hajawahi kukutana na Feza Kessy tangu arejee kutoka kwenye shindano hilo. Tangu ameenda Big Brother na akarudi hatujawahi kukutana face to face, alisema hivyo AY. Lakini pia vile vile kulikuwa na vitu kidogo ambavyo viko nje ya kikawaida kama unavyofanya kazi na artist, vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo kutokana labda alikuwa anatafuta tu opportunity fulani ya kutambulisha mambo fulani. Katika policy zetu za kampuni ni kuwa hatufanyi kazi kwa njia hiyo. Kwa hiyo basi tuliamua kumweka pembeni. AY alisema tayari alishaongea na Feza Kessy na kumtakia kila laheri kwenye kila jambo analolifanya. Hata yeye mwenyewe tu nilimwambia namtakia kila laheri, cha msingi atumie opportunity aliyoipata sasa hivi ili kufanyia mambo mengine kama washiriki wengine wanavyoenda katika Big Brother. So hayo yalikuwa ni maneno ya AY. So ni kwamba AY bwana kumbe alikuwa ndo meneja wa Feza Kessy zamani, lakini Feza Kessy alivyoendaga Big Brother, alivyotoka akapagawa na mapenzi ya jamaa wa yule wa Botswana, AY akaachana naye. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hiyo ni moja kati ya update ambazo tumekuletea ili uweze kumfahamu vizuri Feza Kessy ambaye sasa hivi anahusishwa kuwepo katika mahusiano na Harmonize Konde Boy. Na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.